YESU KRISTO hamlazimishi mtu kuokoka, kumwamini hakulazimishi. Anasema tazama, nasimama malangoni ninabisha, mtu akisikia hodi yangu akafungua malango yake, mimi na Baba yangu tutaingia kwake, tutafanya makao, tutakula naye. Halazimishi. Mungu wa upendo amefungua neema inayotufundisha kuyakataa mabaya yale maovu. Wewe mwanamke, wewe mwanaume, Yesu anasema tazama, nasimama langoni ninabisha, ngongongongongo, anabisha, anabisha. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yeye akiingia ndani yako anatawala ndoa yako, anatawala kazi yako, kibali chako kinapaa, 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 kibali chako kinaonekana. Ngoja nikwambie mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Lazima ukubali ya kwamba Yesu ni nani kwenye maisha yako. Wako watu wengi walimkana Yesu wakajinyonga. Wako watu wengi walimkataa Yesu, wachawi, majini, mapepo yakawatesa, yakawanyonga kwa sababu walimkataa Yesu. Ngoja nikwambie mpendwa,
Mkubali Yesu leo. Haleluya. Nani yuko tayari kuokoka? Nasema mchungaji, namhitaji YESU KRISTO maishani mwangu. Hebu nyosha mkono wako niombe pamoja na wewe. Unayesema mchungaji, ninamhitaji Yesu kwenye maisha yangu. Kumbuka asubuhi ya leo, jana nilipata taarifa za msiba za kufiwa na baba yangu mlezi. Baba yangu mdogo amefariki. Ninasafiri leo kuelekea Mwanza. Nitaondoka na ndege jioni ya leo kuelekea Mwanza, na kesho nitahudhuria mazishi, msiba kesho, na baada ya hapo nitarudi muda sio mrefu. Kwa hiyo leo ninasafiri, nitaelekea huko niendako. Ndio maana asubuhi hii niko hapa, ninahubiri Injili, ninakutangazia habari njema ili jua kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana yuko pasa wengi huyu jamaa anasema asafiri. Sasa mbona mabasi yameshaondoka? Haina shida, nasafiri kwa njia ya anga. Haleluya! Leo nasafiri, nitakwenda Mwanza kwa sababu nina msiba wa kufiwa na babangu mdogo. Kwa hiyo ninasafiri, taondoka na ndege jioni ya leo kuelekea Mwanza, hatimaye nitaelekea Maswa mkoani Simiyu, na kesho tutakuwa tunamhifadhi kwenye nyumba yake ya mwisho. Haleluya! Lakini nikwambia kwamba tengeneza maisha yako. Wengine mnacheka jamaa vipi? Wewe umesimama leo kuendelea na kusimama. Haleluya. Mbarikiwe sana. Amen, mbarikiwe sana. Kwa leo ninasafiri. Nitaondoka na ndege jioni saa 12 na ripoti departure time, alafu saa 1:30 au na 20 tunaondoka. Kwa hiyo Mungu wa mbingu akubariki sana na Bwana akuinue. Ondoa safari yangu kwa sababu sisafiri kwa chini, naenda kwa mwewe. Kwa Kiswahili cha Watanzania mambo kwa mwewe, amen.
Lakini nikwambia kifo ni fumbo. Tengeneza maisha yako.
Stand banda. Mbona kaa chini ya ndugu yangu? Barikiwa sana. Tengeneza. Haleluya. Hebu simama kidogo hapo. Yes. Kwa hiyo lazima mkubali Yesu kwa maishani mwako. Sasa nikuombe, asante sana.